Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashekhe zangu, walimu zangu, wakubwa zangu, waumini ambao tuko hapa, hii ni shughuli kubwa sana kila mwaka alhamdulillah. Kariakoo kila maulidi inapendeza, inapendeza sana. Na Sheikh Jongo mjomba wangu, hongera sana kwa namna unavyopata watu na kushughulikia shughuli kama hizi. Naomba niwakaribishe, tunawakaribisha wote kwenye uwanja huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mgeni rasmi ndio yeye. Na hapa tuko kwenye viwanja vya pepo, na Mwenyezi Mungu anashuhudia tuko hapa kumsalia na kumwombea nabia kipenzi chake. Niombe tutulie, tusikilize mambo mawaidha tukitolewa hapa. Niombe MC na mnahusika, shughuli hizi ziende kwa wakati. Changwara, shughuli ziende kwa wakati, ndiyo dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu inaongozwa na muda, na muda umetangazwa kwenye dini yetu. Kwa hiyo hata yule mpishi ana tabia kupakua chakula saizi, chakula kinapakuliwa mlango wa mwisho au kwenye dua ili kiwe moto. Sasa unapopakua saizi, mnaanza kuiba nyama na wali mnaondoka na mifuko.
Ngoja nikaswali
Sisemi nyie, nimepata experience kwa kijiji kimoja kutoka nje ya Dar es Salaam.
swali ya mtume huku sijaswali, itakuwa sijafanya la maana.
Kwa hiyo tunaomba sana mfanye shughuli kwa muda ili watu watulie. Lingine ambayo ni muhimu, watu wengi tunakaa kwenye maulidi ambayo ni jambo kubwa zuri, lakini asubuhi hatusali. Tuko hapa, nasema uongo? Watu asubuhi hawasali sababu wanachoka, na hakuna sababu ya kutokusali. Hicho ndio kitu kimoja ambacho huna sababu ya kuacha. Kwa hiyo mashehe zangu, niombe radhi kama nimekosea jambo lolote, basi mtanisamehe, lakini wakaribishe. Mwenyezi Mungu atupe kila la heri na tujalie maulidi na maulidi na maulidi na maulidi, ili tuweze kumsherehekea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana, karibuni sana mashehe wote, waumini, wadogo zangu, wakubwa zangu na mashehe na masharifu wote ambao mko hapa, karibuni sana.